Mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya timu ya Azam Football Club na timu ya URA ya hapa Uganda umekwisha katika uwanja wa KCCA hapa Kampala, maeneo ya Lugogo. Mchezo umekwisha kwa Azam kushinda jumla mabao 2-0, mabao hayo yakifungwa na mchezaji Yahaya Mohamed akifunga kipindi cha kwanza na akifunga vile vile kipindi cha pili. Niseme mchezo ulikuwa mzuri, URA ni timu nzuri, na hapa ninaye kocha wa URA. Mwalimu, naomba ujitambulishe jina lako.
Kiria Ibrahim.
Kile Ibrahim, umecheza leo na Azam, pengine mchezo umefungwa mbili, unazungumziaje?
Mchezo ilikuwa nzuri, lakini ya Azam imepata bahati ya tumefunga bao mbili ya giveaway. Tumefanya makosa mbili wakatufunga bao mbili.
Pengine Azam inazungumziaje ambao umeiona msimu huu na msimu ule mara ya mwisho alipokuja?
Sasa naona wako wa vijana wadogo dogo wako wana nguvu, inaweza kuwa timu nzuri.
Asante sana mwalimu.
Asante.
Na Muya alikuwa ni kocha wa timu hii ya URA akizungumzia zaidi jinsi gani mchezo walivyocheza, lakini kama kawaida naye meneja hapa Alando akizungumzia mechi ya leo. Alando, tuambie matokeo haya umeyapokea vipi leo?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, matokeo ya leo yatakuwa yametuboost sana kwa sababu tumepata magoli mawili. Tumecheza mechi yetu ya tatu hii, mechi mbili za mwanzo tumedraw. Kwa hiyo kupata ushindi leo ni kama vile tunaamsha morali yetu kwenda kucheza mechi ya Jumapili na kumaliza Jumatatu tuelekee nyumbani. Unajua unapopata ushindi kwenye mechi za majaribio kama hizi haya matokeo yanazidi kunyanyua ari ya wachezaji kupambana, wakiona kwamba wanaweza na wanaweza wakapambana wakapata matokeo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kesho tutakuwa na mapumziko kidogo, tutaenda kuiona timu ya taifa ya Uganda wakicheza na Rwanda, lakini Jumapili tutakuwa uwanjani tena kupambana na Onduparaka kwenye uwanja wa Mandela, alafu Jumanne tutamaliza safari yetu kwa kucheza na Vipers. Kwa hiyo tutarejea nyumbani tukiwa vizuri kabisa.
Asante sana Philip Alando ambaye yeye ni meneja wa timu hii ya Azam Football Club na ndiyo ameongozana na timu kuja huku moja kwa moja kucheza mechi hizi za kirafiki pamoja na maandalizi ya timu ya Azam kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini niseme kwamba mchezo ulikuwa mzuri na wa kupendeza na Azam bado inaendelea na ziara yake hapa kama nilivyoongea hii leo, na hapa naendelea kuangalia wachezaji wa Azam ambao leo hii wamefurahi sana baada ya ushindi. Himid Mao, mmecheza leo na timu hii ya tumalizie. Pengine unazungumza vipi mchezo wa Himid Mao?
Mchezo ulikuwa mzuri, tumecheza vizuri, tumeshinda na tumekeep clean sheet. Nafikiri mchezo ulikuwa mzuri sana.
Inaonekana kwamba mwalimu amebadilisha kikosi kile ambacho mmecheza jana, wamekuwa nje, leo wamecheza wengine. Pengine hii ina maana gani?
Ni nzuri kwa sababu hii ni timu, kila mtu ana nafasi. Kwa hiyo mwalimu kaweka wengine nje, kapanga wengine wamecheza, ndo Azam FC hiyo.
Na unazungumzia vipi na timu yako hivi sasa?
Timu nzuri, iko strong, inaonyesha progressive kila siku, kwa hiyo naamini itafanya vizuri zaidi huko mbele.
Asante sana Himid Mao akizungumzia mchezo huo wa kesho, mchezo huu wa leo kati ya timu ya Azam Football Club ambayo imecheza na timu ya URA ya Uganda ambayo imemaliza nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya hapa Kampala. Na hiya tunaendelea na wachezaji wengine ambao wapo wengi tu uwanjani katika mchezo wa leo ambao wamecheza, na vile vile bila shaka tunaye mchezaji mwandamizi wa Azam Football Club, Shua Boy Abubakar Salum, tuambie
Tumeweza kushinda, namshukuru Mungu. Tumekuja kujiandaa. Mchezo leo ni mchezo wa tatu, tumeweza kupata pointi tatu. Namshukuru Mungu.
pengine kikosi chenu mnakionaje?
Kikosi chetu kizuri, watu wote wako vizuri. Tumekuja wote, lazima tucheze wote. Mwalimu amepanga kikosi kingine, tumeweza kushinda, basi tuko vizuri.
Lakini wengi wanasema kuondoka kwa wachezaji wenu timu itakuwa kiasi fulani imepoa, pengine mnazungumza nyinyi kama wachezaji, mnazungumza vipi?
Mimi siwezi kuzungumzia kitu kwa sababu ni masuala ya kiufundi, mwalimu mwenyewe ndo anajua.
Asante sana. Ni Shua Boy akizungumzia mchezo huu wa leo kati yetu na timu ya URA. Pia tunashukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri, na mpaka hapo niseme tu kutoka hapa Uganda, Kampala, katika uwanja wa KCCA. Hatuna la ziada, tutasubiri mchezo mwingine wa kesho kutwa dhidi ya timu nyingine hapa Uganda. Niseme tu mimi ni Jaffar Idd Maganga, afisa habari wa Azam Football Club. Tunawatakia kila la heri huko nyumbani Tanzania.